Mimi kwa majina naitwa Dominic Msaba. Mimi ni mwanafunzi wa mzaliwa wa pili Zurula 100. Kwa hiyo mimi ni mwanafunzi kama mlivyo nyinyi na tulivyo wote hapa. Kwa ni jambo muhimu na ni vizuri sana kutambuana. Kwa hiyo kwa majina naitwa Dominic Msaba. Siku ya leo ni siku muhimu sana kwa sababu kuna mambo ya msingi neno linapenda lituambie, kwa hiyo limetuandalia vitu ambavyo ni muhimu kwa ajili ya roho zetu, nafsi na miili. Kabla ya hapo kwanza, ni muhimu kujua vitu vifuatavyo. Ndugu zangu, tunaishi nyakati ambazo zina ugeni mkubwa. Ugeni uliokuwepo ni ugeni ambao wazee wetu wa zamani, napozungumzia zamani kwa majina kwenye Biblia za kisasa wanafahamika kama kina Daniel, lakini jina lake halisi anaitwa Mukaise. Pia kuna wazee wetu wa zamani ambao waliishi katika ulimwengu tunaouona ambao tunaishi sisi. Mfano wazee wetu pia mwingine ni huyu anaitwa Dubise. Jina lake halisi ni Dubise, lakini kwa kwenye Biblia za kisasa anafahamika kama Enoki. Hawa wazee wetu kuna maono ambao waliyaona. Kama ni wasomaji vizuri wa Biblia, kuna baadhi ya vitu tutaviona walionyesha namna gani ambao maono yao yalionekana kwamba kuna ugeni ambao utakuja katika nyakati hizi. Ukiangalia mfano Danieli aliona kwenye maono yake kuna mzee wa siku ambaye tunajua ni Kristo wa kweli. Na vile vile aliona mfano wa mtu ambao kwenye Biblia za kisasa wanasema mfano wa mwanadamu, alionekana akiambatana naye. Hayo maono aliyaona, lakini sasa katika kipindi hiki moja ya maono yametimia nyakati hizi, kwa sababu katika unabii tupo katika kizazi cha 11 ambapo na unabii huo ulitakiwa utimie. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa tunayasoma wazee wetu ambao waliyaona, wao waliona katika maono, lakini hawakuyaishi kwa sababu wakati ambao tulitakiwa tuuone ni sisi ambao tupo. Mzaliwa wa kwanza ambaye ni Kristo, yeye alionekana zaidi ya miaka 5000 iliyopita, na sio miaka 2000 kama watu wanavyozungumzia. Kwa hiyo kipindi hicho wenzetu nao walioishi katika hali inaonekana waliona hayo pia. Lakini mzaliwa wa pili ambaye ndio yule msaidizi tulioambiwa atakuja kabla ya ule mwisho, sababu kabla ya mwisho lazima injili ya kweli ihubiriwe. Na injili ya kweli ndio hii ambayo tutaisikia leo na ambayo tunaipata kupitia kwa mzaliwa wa pili. Kwa hiyo katika yote hayo ni muhimu kujua mgeni ambaye tunaye. Kwa hiyo yale ambayo tulikuwa tunasoma ni mambo ambayo yalikuwa yanatuhusu kwa sababu wazee wetu walishatuambia, lakini japo yaliandikwa katika hali ambayo ni ya mkanganyiko, kwa sababu ukiangalia hata rangi zao pia walizibadilisha. Kwa hiyo tulikuwa tujue pia watu wao wazee wetu walikuwa ni asili gani, tutajua. Kwa hiyo haya yote yanatuhusu sisi watu weusi na kwa wale ambao wanaopenda hii kweli hii, kwa sababu mzaliwa wa pili alivyokuja ni kwa ajili ya watu wote, ni tofauti na Kristo alikuja kwa ajili ya watu weusi tu. Na hii watu wanashindwa kujua kwa sababu maandiko yameguswa. Mfano ukisoma Yeremia 8:8 kwenye Biblia za kisasa inaelezea ni namna gani maandiko yaliguswa. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia zaidi mifano ambayo ipo kwenye hizi Biblia za kisasa, na vile vile tutaangalia katika ukweli wenyewe halisi ambao upo hapa. Kuna kitabu ambacho tunacho Bibèl: Kalatambale. Kwa hiyo Kalatambale maana yake ni kitabu cha kweli. Kwa hiyo katika vile vitabu vya kweli ambapo wazee wetu walisema vitakuwepo katika nyakati hizi, mojawapo tunacho hapa ambacho ni Biblia ya kweli ambayo haina mkanganyiko wote. Na tunaposema haina mkanganyiko wote, tutathibitisha kupitia Biblia ambazo nyinyi mnazo kuonesha hiyo mikanganyiko na kuonesha kwamba kuna kitabu ambacho kipo hakina mkanganyiko wote. Na vile vile tutaangalia namna ambavyo jinsi ya walioleta hizo dini na mafundisho, namna gani ambavyo wameleta mkanganyiko na kutufikisha hapa tulipo. Lakini kutufikisha hapa tulipo sio wote, kwa sababu kuna wale ambao walishaanza kuifuata kweli wameanza kutoka, lakini kwa wenzetu ambao bado pia hao pia na wenyewe watatoka, kwa sababu neno linajua kila kitu kilishamalizika. Kwa hiyo ni wakati tu wa kutumia hiari zetu vizuri. Somo letu la leo Ni vizuri pia wale wenye peni waandike kwa ajili ya reference, ambao hawana Biblia wataenda kupitia kwenye Biblia za kisasa. Somo letu la leo litahusu wale wanaofundisha mafundisho ya uongo. Somo letu la leo litakuwa na tema hiyo hapo, au itakuwa na kichwa cha habari au kichwa cha somo, wale wanaofundisha mafundisho ya uongo. Lakini wale wanaofundisha mafundisho ya uongo, kabla ya kuingia, ni vizuri tujue namna gani au mafundisho ya uongo yanapatikana katika Biblia ambazo mnazo. Ningeomba wale ambao wanaweza kuandika waandike, ili waende kwenda kuangalia haya tunayozungumza. Kwa mfano, katika Biblia za kisasa kwa tafsiri yoyote, maana tafsiri zipo nyingi, kuna tafsiri ambayo ni ya Biblia Habari Njema, kuna ya Mashahidi wa Yehova, kuna Swahili Union Version, zipo nyingi. Kwa hiyo sisi tutaenda kuangalia tafsiri ya Biblia Habari Njema. Tukisoma katika Yakobo 1 mstari wa 13. Yakobo 1 mstari wa 13. Huu ni mfano tu, tunataka tuoneshe namna gani maandiko yalibadilika, yani yaliguswa. Yakobo 1 inasema hivi, mstari wa 13. Mtu ajaribiwapo asiseme ninajaribiwa na Mungu, maana Mungu hawezi kujaribiwa na maovu, wala yeye mwenyewe hamjaribu mtu. Huu ni kwa mujibu wa Biblia. Ni kweli, ni andiko zuri linavutia, linasema hivyo. Lakini tukiingia Mwanzo 22 mstari wa kwanza inasema hivi: ikawa baada ya mambo hayo Mungu alimjaribu Ibrahimu au Abrahamu kwa tafsiri nyingine, akamwambia, e Ibrahimu, nawe akasema mimi hapa. Kwa hiyo Yakobo anasema mtu ajaribiwapo asiseme amejaribiwa na Mungu. Lakini Mwanzo 22 mstari wa kwanza Mungu huyu alimjaribu Ibrahim. Kwa hiyo ni vizuri tutumie hiari zetu tutafakari, ni Mungu gani anayeonyesha mkanganyiko au ni roho gani iliyo nyuma ya waandishi wa hivi vitabu vya dini ikiwepo Biblia hizi za kisasa. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu ambayo tunaiona, na mkiangalia wenyewe mnaona. Nikiwauliza hapa, je, ni Mungu alimjaribu au Mungu hajaribiwi na mtu? Tunayaona hayo. Lakini pia haijaishia hapo. Tunaangalia tena mfano mwingine, tukiangalia katika Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 25. Wale wa kuandika naomba waandike ili wakachukua reference. Kwa ni vitu ambavyo vipo. Wakorintho wa kwanza mstari wa kwanza 25 inasema hivi: kwa sababu upumbavu wa Mungu una hekima zaidi ya wanadamu, koma, na udhaifu wa Mungu una nguvu zaidi ya wanadamu. Ndugu zangu, hapa tunaona kuna upumbavu wa Mungu. Hii mimi nasoma yameandikwa, mnaweza hata nyinyi mkafuatilia. Kwa hiyo mnaona kidogo ni kitu ambacho hakiingii vizuri kwamba Mungu ana upumbavu. Sasa huyu Mungu aliyeumba kila kitu kwa mujibu wao ana upumbavu. Kwa hiyo lazima tujue, je, yeye ni nani? Yaani ni kwa nini yupo hivyo? Na anasema una hekima zaidi ya wanadamu. Kwa mujibu wao wanadamu ndio walioumbwa. Sasa kama wanadamu waliumbwa alafu wana upumbavu ambao ni zaidi ya Mungu, kwa angalau wanadamu wana busara kidogo kuliko huyu Mungu ambaye tunamuona katika Wakorintho wa kwanza 1:25. Kwa hiyo huo ndo mkanganyiko mwingine ambao tunauona. Vile vile tukisoma Mhubiri 7:9, naomba muandike Mhubiri 7:9, inasema hivi: usifanye haraka kukasirika rohoni mwako, maana hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Mstari huo unasema hivyo. Kwa hiyo hasira hukaa kifuani mwa wapumbavu. Lakini tukisoma tena Samueli wa pili 24:1, naomba tuandike Samueli wa pili 24:1 inasema hivi: tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli, akamtia Daudi nia juu yao akasema. Kwa hiyo sasa kama hasira inakaa kifuani mwa wapumbavu, Lakini Bwana huyo ndio aliyefanya nini? Aliyekasirika mpaka akafanya hayo ambayo tunaona katika Samueli wa pili 24:1, tena hasira ya Bwana ikawaka juu ya Israeli. Kwa hiyo huyu Bwana ambaye ndo anaabudiwa ana hasira. Lakini tunaambiwa hasira, mhubiri ambaye ni Suleiman aliandika, anasema kwamba usifanye haraka kukasirika, lakini Mungu alikasirika. Kwa hiyo haya yote tunayaona kwa sababu hayakuwa yameletwa katika lengo zuri. Nafikiri mkifuatilia humo mtayaona haya. Hatuishii hapo tu, tuchukue mfano mwingine alafu tuingie kwenye tema yetu ya leo ambao neno limeruhusu tuweze kusikia. Tukisoma Wafalme wa Kwanza 22 inasema hivi: Bwana akasema, ni nani atakayemdanganya Ahabu ili mstari unasema ili akwe Ramothi Gileadi akaanguke. Basi huyu akasema hivi na huyu hivi. Yaani hapa inaonekana ilikuwa ni Mungu pamoja na malaika zake walikaa wakasema ni nani atakayeenda kumdanganya mfalme Ahabu. Sasa wanaulizana nani atakayeenda kumdanganya, na tunajua katika ukweli halisi uongo ni kufuru, ni dhambi. Sasa lakini huyu Bwana anasema ni nani atakayemdanganya. Haijaishia hapo. Mstari wa 21, akatoka pepo akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Tunajua pepo ni viumbe ambao hawana kweli yoyote, yani wameanguka. Kwa hiyo ina maana kama wanakaa mbele za Bwana, kwa hiyo maana yake wanaushirika naye, yani wanazungumza, wanaelewana. Kwa hiyo sasa huyo pepo akatoka, kwa sababu Bwana alikuwa anauliza ni nani atakayemdanganya, yani hajui ni nani atakayemdanganya mfalme Ahabu. Lakini pepo akatoka akasimama mbele za Bwana akasema, mimi nitamdanganya. Tulitarajia Bwana atakataa kwa sababu ni uongo, yani pepo anasema kwamba ataenda kumdanganya. Sasa lakini mstari wa 22 Bwana akamwambia jinsi gani? Akasema, nitaondoka na kuwa pepo wa uongo kinywani mwa manabii wake wote. Akasema, utamdanganya na kudiriki pia, ondoka ufanye hivyo. Kwa hiyo Bwana aliruhusu uongo, kama aliruhusu uongo mpaka kwa manabii wake, na ndio maana katika Yeremia 8:8, ambaye Yeremia ni nabii alikuwa mkubwa, lakini katika jina la asili anaitwa Bele. Kwa hiyo walijaribu kumbadilishia jina lake pia, lakini Yeremia aliona hayo na aliandika katika Yeremia 8:8 katika Biblia za kisasa. Kwa hiyo tunaona huyu Bwana kwanza yeye hajui namna gani ambavyo viumbe wake wanaweza wakafanya, na ndio maana anauliza. Pia hajui ni namna gani pepo huyo ataenda kufanya. Kwa hiyo akauliza, mwisho wa siku akaruhusu hayo yote. Na vile vile tumalizie tu mfano tena. Ukisoma katika Yeremia 10 mstari wa 3 unasema hivi, naomba tuandike Yeremia 10 mstari wa 3. Anasema hivi, kwa maana mila za dini za watu hawa ni za uongo. Wale wenye Biblia nafikiri tufuatishe wote. Biblia Habari Njema inasema hivyo, na tafsiri nyingine pia. Maana mila za dini za watu hawa ni za uongo. Mila za dini za watu kama. Kwa dini imezungumzwa pia. Yeremia aliona hayo akasema ni za uongo. Hajaishia hapo, anasema hivi, mtu hukata mti msituni, fundi akachonga kinyago cha Mungu kwa shoka. Haya ni maandiko ambayo yameandikwa ndani ya Biblia ambazo mnazo. Kwa hiyo watu ni kweli haya mambo yapo. Kuna hizo sanamu zinachongwa watu wanaziabudu. Lakini Yeremia anasema kwamba imani za watu hawa ni za uongo. Kwa imani za watu hawa ni za uongo, tutaangalia ni zipi. Kwa hiyo hiyo ni mifano tu ambayo ipo katika Biblia za kisasa. Sasa tukiingia kwenye tema yetu ya leo, maana hiyo haikuwa ni tema ambayo tunataka tuizungumzie, lakini tulitaka tuwekane sawa kwenye haya ili tujue ni namna gani mambo yalivyokuwa na umuhimu wa huyu mgeni ambaye tunaye sasa hivi. Na ndio maana tunasema tuna mgeni wa ajabu. Haya leo tumeyaona kwa sababu neno limeruhusu tuyaone na tuyasikie. Kwa hiyo leo tutaenda kusoma kwa mtu mmoja ambaye ni muhimu sana. Ni muhimu kwa sababu yeye alishapita katika maisha haya ambayo tunayo. Yaani aliishi maisha ambayo sisi tunaishi.
Jua hili hili lilimpiga mvua, yani haya haya ambayo tunaishi. Lakini mtu huyu alijulikana kama Paulo katika Biblia za kisasa, lakini jina halisi kabisa anaitwa Esombe. Kwa hiyo kwenye Yeremia 8:8 walisema kwamba kalamu ya mwandishi ya waandishi imeifanya Torati kuwa uongo. Ina maana kuwa uongo hata majina yalibadilishwa. Kwa kama na majina yalibadilishwa, ndio uongo wenyewe pia, na sehemu za kuzaliwa na sehemu kama hizo, kwa sababu haya mambo yote yaliyoandikwa ndani ya Biblia kuanzia Mwanzo hadi Ufunuo ni historia ya watu weusi na alama zipo. Kwa hiyo kama alama zipo, basi ni historia yetu, lakini iliyochakachuliwa. Imechakachuliwa kwa nini? Kwa sababu walikuwa na lengo la kuondoa mzizi wa asili wa mtu mweusi. Sasa Esombe, leo tutasoma Esombe 46 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 15. Tutasoma kwa awamu mbili. Awamu ya kwanza nitaishia mpaka mstari wa 8. Awamu ya pili ndugu yangu ambaye nimekuja naye pia naye atamalizia mistari ambayo itabakia. Kichwa chetu kinasema hivi: wale wanaofundisha mafundisho ya uongo. Wale wanaofundisha mafundisho ya uongo. Lakini vile vile kuna wanaopokea mafundisho ya uongo. Kwa hiyo tutaangalia hao ni namna gani wanafundisha mafundisho ya uongo. Kabla tujaingia kwenye mstari wa kwanza, tuangalie tema yenyewe inavyosema. Sasa tuangalie hao wanaofundisha mafundisho ya uongo ni mfano wao ni wakina nani katika hali ambayo tupo. Tunajua sasa hivi kuna hao mastaa wanaojiita mastaa, kwa mfano wanamuziki, waigizaji na watu ambao ni maarufu kwa mujibu wao. Kwa hiyo wao pia kutokana na mambo ambayo wanayafanya kwa watu, vile vile inakuwa kama ni mafundisho kwa namna moja au nyingine, namna yao ya kuvaa, namna yao vile vile ya kuchukulia mambo. Kwa hiyo vile vile yanaenda kinyume na utaratibu ambao uliwekwa. Kwa hiyo wale wanaofundisha mafundisho ya uongo ni mifano yao wao, lakini vile vile sio wao tu. Tutaangalia kuna wote walioleta dini pia nao wanafanya hivyo, kwa sababu tumeona katika mfano wa Biblia za kisasa namna gani hiyo mikanganyiko ipo. Sasa kama mikanganyiko ipo, tutaangalia ni roho gani iliyo nyuma yao yote, sababu injili ya kweli ndio hii, na ni ngumu kuisikia, lakini ndivyo ilivyo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa kiroho haviingii vitu vidhaifu. Manake lazima uwe imara kiroho, kinafsi na kimwili. Kwa hiyo mafundisho haya ndivyo yalivyo. Kwa hiyo tuwe tayari kuyasikiliza. Kwa hiyo tema yetu inasema hivyo, wale wanaofundisha mafundisho ya uongo. Mstari wa kwanza, lakini Mudii anatangaza wazi kwamba katika nyakati za mwisho wengine wataiacha imani. Koma. Tukianza hapa kuna neno Mudii. Mudii hapa hii sio Mudi ambayo wengi wanaijua, labda Muhammad, labda sijui Muhamedi. Hapana. Hii Mudii maana yake ni roho. Na roho anayezungumziwa hapa kwa Biblia za kisasa ndio yule Roho Mtakatifu. Lakini hapa jina, amini kwa neno ambalo lilikuwa linajulikana, anaitwa Mudii. Kwa hiyo Mudii ni roho. Na mnaweza mkauliza hii ni lugha gani? Tunajua kabisa kabla ya mgawanyiko wa mabara na gharika kutokea, dunia yote ilikuwa inazungumza lugha moja. Kwa hiyo lugha hiyo moja ilikuwa inatambulika, na ndio hii inayotumia Mudii na majina mengine, kwa mfano akina Esombe ambao ni Paulo, ndio lugha hiyo ambayo ilikuwa inatumika. Hiyo lugha ipo, lakini kwa sasa hivi imesahaulika. Kuna baadhi ya sehemu inazungumzwa kidogo tu. Kwa hiyo Mudii ni roho. Esombe anatuambia, lakini Mudii anatangaza wazi kwamba katika nyakati za mwisho wengine wataiacha imani. Ni kweli watu watajiuliza nyakati za mwisho ni lini? Nyakati za mwisho miongoni zilianza muda mrefu, na mpaka kizazi hiki sisi bado tupo nyakati hizo, na bado zitaendelea kuwepo, kwa sababu kwa mujibu wao mwisho wa dunia umekaribia, lakini ukweli halisi mwisho wa dunia bado, kwa sababu ili ufike kuna mambo lazima yafanyike. Injili ya kweli lazima ihubiriwe ulimwenguni kote, kwa sababu hizi injili ambazo zilikuwepo zilishahubiriwa muda mrefu, lakini kwa sababu sio za kweli, mwisho wa kufika. Kwa hiyo injili ya kweli ndio hii ambayo mnaisikia, ambayo imeletwa na mzaliwa wa pili Zurula 100. Kwa hiyo katika siku za mwisho wengi wataiacha imani. Ni kweli kuna wengine wanasikia kweli, lakini Wanashindwa kuvumilia, wanaondoka. Wanaondoka kwa sababu vyakula walivyokula sio vizuri, yaani mafundisho. Kwa hiyo ili uweze kula vyakula vizuri ni muhimu uweze kuyatoa hayo mafundisho. Kwa hiyo Muledi mzaliwa wa pili amekuja kutuelekeza hayo. Tunaendelea tena baada ya koma, anasema hivi: na kujishikamanisha na roho zidanganyazo na za upotovu kwa mafundisho yanaongozwa na dimoni za kidini. Kwa hiyo tunaona tena kwa mfano kwenye Biblia za kisasa tulipokuwa tuliona mifano ya roho ambazo zilikuwa zimekubaliana na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kwenda kudanganya manabii, ambao manabii hao ndio walioleta hayo mafundisho ambayo wengi wanayo kabla ya haya ambayo mzaliwa wa pili kwa nyakati zetu hizi tunayaona. Kwa upotovu huo tumeuona. Na kuna kitu hapa yanayoongozwa na demon za kidini. Watu wataulizwa demon ni nini? Demon ni pepo. Na pepo tunazozungumzia hapa ni pepo wote ambao wanavuvia hayo mafundisho. Kwa hiyo miongoni mwa pepo hao za kidini tutaweza kutaja mifano yake. Wapo wengi, lakini demon za kidini kwa nyakati hizi ambazo sisi tunazo ni demoni ambayo inaitwa Mitele kwa jina la asili la lugha ambayo wazee wetu walitambua. Na wazee hawa ni wazee wale ambao walifuata kweli ambayo mbele yenu mnaisikia leo. Na mfano wa hiyo Mitele ni huyu ambaye anaitwa Isa. Nafikiri kwa wale Waislamu wanamtambua kama Isa, lakini kwa wale Wakristo wanamtambua kama Yesu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa demoni ya juu sana ya kidini, na lengo ni nini? Ni kutaka kuondoa kitu ambacho kipo rohoni, hasa katika mtu mweusi, kwa sababu yeye ni mtu wa kiroho na wanajua hivyo. Kwa hiyo kupitia dini wakaleta mikanganyiko, mfano tumeiona katika maandiko ambayo tumeyasoma katika Biblia za kisasa. Tunaendelea mstari wa pili. Esombea anatuambia watapotoshwa na watu wanafiki na waongo. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu ambaye tumesoma katika hizo Biblia za kisasa anaruhusu uongo na atasema ataambukiza uongo mpaka kwa manabii wake na pamoja na watu ambao wataleta mafundisho ya uongo. Kwa hiyo mstari wa pili unaendelea kukumbushia yale ambayo tuliyaona. Mstari wa tatu, watu hawa wanafahamu iliyotiwa alama ya kosa kama chuma cha moto chekundu. Esombe bado anatuambia, anaendelea kutuambia watu hawa wanafahamu iliyotiwa alama ya kosa kama chuma cha moto chekundu. Ndugu zangu, haya tunayoyasoma yameandikwa katika Biblia, sio Biblia za kisasa. Katika Biblia, yani karatambale, kitabu cha kweli, ndio haya ambayo tunayasoma huku. Leta mafundisho ya uongo. Mfano tulisema ni hao mastaa, wachungaji, mashehe na vitu kama hivyo. Hao wote wanaingia kwenye kundi hili. Sio hao tu, hata wale wote ambao wanafuata mafundisho hayo, kwa sababu wote wanafanya kitu kimoja, kwa maana anayefundisha na anayepokea wote wanakuwa katika kundi moja. Kwa hiyo wanasema wametiwa alama. Alama hii tunayozungumzia ipo katika namna ifuatavyo. Ngoja nitoe mfano. Kwa mfano, mtu ukiwa kwenye kweli ya Luba, tunapozungumzia Luba ni yule muumba ambaye aliumba kila kitu, ambaye yeye hajichanganyi na wala yeye sio mtu kama hii miungu ambayo imeandikwa katika hivyo vitabu vya dini. Kwa hiyo ukiwa katika kweli ya Luba unakuwa na alama kiroho. Yaani ukiwa katika vita vya ulimwengu wa giza la kichawi unakuwa una alama. Kama ilivyo waliokuwa katika giza la kichawi wana alama zao. Kwa hiyo mfano huu ambao unazungumzia kwamba iliyotiwa alama ya kosa kama chuma cha moto chekundu, alama hizo ndio mifano hii. Na ukiangalia katika uhalisia na ukweli uliopo, hii neno chekundu imetumika kwa sababu tunajua mtu ana vipimo vitatu, yaani mtu ana roho, nafsi na mwili. Ina uwakilishi wa damu, yaani damu inawakilisha nafsi. Kwa hiyo watatiwa alama katika nafsi zao, kwa sababu unapopokea mafundisho ya uongo, maana ile kweli unakuwa hauna, kwa hiyo unakuwa na alama ambayo itafanya ulimwengu wa giza la kichawi unakujua, unakutambua. Watakataza ndoa kati ya mwanaume na mwanamke ili kutetea ushoga, koma. Pia watakataza kula vyakula fulani visivyokatazwa na neno. Katika mstari wa 4 tunaona Ni kweli katika hali inaonekana kwa muda huu kuna mambo ya ushoga yameshamiri, lakini haya mambo yote yana chanzo na yana asili. Lakini vile vile nitagusia kidogo tu tujue tu huu ushoga ulianzia wapi, na vile vile tutatoa mfano wa haya mambo jinsi yalivyo katika huu mstari wa 4. Tukisoma katika Biblia za kisasa, Mwanzo 6 kuanzia mstari wa kwanza hadi wa 4. Hapo nafikiri wenye Biblia wanaweza wakaandika ili wapate hiki ninachokizungumza. Lakini mimi nitaingia zaidi kiundani kwa sababu Bibèl: Kalatambale imeelezea zaidi kuliko hizo Biblia ambazo nyinyi mnazo. Mwanzo 6:1 mpaka 4 katika Biblia za kisasa inaelezea kwamba kuna malaika ambao walishuka, walianguka, waliacha enzi zao, walishuka na walikuja kufanya mambo ambayo sio mazuri. Na kuna uzao fulani ulitokea ambao uzao unaitwa Wanefili kwa mujibu wa Biblia humo. Sasa tunataka tujue kabla ya hapo nini kilitokea. Lengo topic ni kujua ushoga ulianzaje. Hao malaika walivyoanguka kuna mambo waliyafanya ambao ni ya kufuru, kwa sababu wao walitumia hiari zao kama ilivyo sisi hapa tunatumia hiari zetu. Ndio maana kwenye kweli ya Luba halazimishwi mtu, sababu lazima utumie hiari yako wewe mwenyewe. Lakini kweli inatuomba tutumie hiari zetu vizuri, kwa sababu ukitumia tofauti manake unaondoa ule ulinzi wa asili wa neno. Kwa hiyo ni vizuri tujue hilo. Sasa malaika walipoanguka, tunajua katika uumbaji, cha kwanza katika hali inayoonekana vilianza kuumbwa katika mstari wa 4. Pia watakataza kula vyakula fulani visivyokatazwa na neno. Ni kweli sasa hivi kuna mkanganyiko mkubwa wa vyakula. Neno liliruhusu vyakula fulani viliwe na kuna vyakula vingine havijaruhusiwa, lakini tutajua havijaruhusiwa kwa wakina nani na vimeruhusiwa kwa wakina nani, tutaangalia pia. Kwa hiyo wao wanafundisha, mfano tuchukulie nguruwe, watu wanamchukulia kama ni najisi na ni kufuru kwa sababu hawajui ukweli. Kitu chochote ambacho Luba alikiumba ambacho hakijatokana na mseto wa malaika wale waliofanya hiyo kufuru, iko chote ni chema, na wote walioanzishwa ya maana yake wenye maarifa ya neno la Luba wanajua. Kwa ukiwa wanajua hivyo, maana yake vile vilivyokatazwa utavijua na vile ambavyo havijakatazwa utavijua. Lakini wote wanaofundisha mafundisho ya uongo wao wanajichanganya kwenye hilo kwa sababu hawajui. Kwa hiyo mfano wanasema nguruwe ni najisi, lakini katika kweli ya Luba sio najisi. Kwa hiyo kama wewe huwezi kula, ni vizuri ujue huwezi kula kwa sababu sio najisi, labda wewe tu upendi, na isiwe kwa sababu ya kwenda kinyume na neno. Lakini vile vile wanahalalisha wanyama ambao wamekatazwa na neno ambao Muledia ametuletea. Mfano kuna mnyama kama ngamia, wengi wanampenda, hasa Waislamu wanampenda sana kwa sababu wao kwa mujibu wao wanasema ni mnyama mzuri. Ni mzuri kweli, lakini sio katika kuliwa, kwa sababu hata wazee wetu wakina Ayubu ambaye ni Temsea, utajiri wao ulipimwa kwa ngamia. Kwa ngamia alikuwa ni mnyama anayewakilisha utajiri. Kwa hiyo aliruhusiwa katika hali hiyo ya utajiri, ana siri ambayo Muledi alitufunulia. Lakini katika hapa leo tutazungumzia kwamba ngamia ni mojawapo ya mnyama ambaye haruhusiwi kuliwa kiroho, haruhusiwi. Wanyama wengine ambao haruhusiwi ni nyoka, haruhusiwi, tembo na wanyama wengine. Tutajua hawaruhusiwi kwa nini. Vile vile wao watakataza kula wanyama fulani ambao hawajakatazwa na neno. Kwa hiyo kwa sababu hawajui kweli, wale wanaofundisha mafundisho ya uongo watakataza hivyo vitu. Mstari wa 5, wasioanzishwa walioneemiwa ambao wanajua ukweli wanaweza kula vyakula hivyo. Kwa hiyo hapa ndio maana nikasema kuna waliokatazwa, lakini lazima tujue ni wakina nani, na kuna walioruhusiwa ambao ni wakina nani. Ikiwa wewe haupo kwenye kweli ya Luba, maana yake wewe unapinga ukweli wa asili. Ina maana hata wanyama walioruhusiwa wewe si haki yako kuwala, kwa sababu unapinga ule uwepo ambao uliruhusu wa wanyama wawepo. Kwa hiyo kama kweli wewe haupo kwenye hii kweli, maana yake hao wanyama hawakuhusu. Na ikiwa upo kwenye kweli, hao wanyama ambao wameruhusiwa au Ni wa kwako, nikiwa namaanisha kwamba neno limeruhusu kwa nyakati hizi ambazo tunazo. Kwa hiyo ni vizuri kujua hivyo. Lakini wanasema wasioanzishwa walioneemiwa, ambao wanaojua ukweli wanaweza kula vyakula hivyo. Mfano wasioanzishwa walioneemiwa ni sisi ambao tupo hapa, kwa maana tunaendelea kupata mafundisho ili tuingie kwa wale walioanzishwa. Maana katika uanzishwaji kuna stage, maana yake kuna stage ya kwanza, ya pili na kuendelea. Lakini kwa sisi ni wasioanzishwa walioneemiwa ambao wanaojua ukweli wanaweza kula vyakula hivyo. Kwa hiyo ni muhimu ndugu zangu tutoke katika wasioanzishwa walioneemiwa ili twende walioanzishwa kamili. Maana yake walioanzishwa kamili wanakuwa wanaongozwa na mudii, yani roho. Kwa hiyo ni muhimu tufikie huko, maana ndo utakaso kamili unapopatikana. Mstari wa 6, walakini kila kitu alacho asianzishwa. Amini, narudia tena. Walakini kila kitu alacho alianzishwa ni chema, koma, wala hakuna kitu cha kukataliwa kama mtu akila kwa shukrani kwa Luba. Kwa hiyo Sombea anaendelea kutuambia kwamba ikiwa wewe ulianzishwa, kile ambacho utakula ni chema, kwa sababu unajua ni Luba ndiye aliyeumba na ni urithi wako. Kwa hiyo neno linaruhusu, kwa ni chema. Na vile vile haitoishia hapo tu, utatoa shukrani, kwa sababu sasa hivi wengi wanaamini Mungu ambaye ameletwa na hizo dini, ambaye yeye ndo wengi wanampa shukrani, lakini wanakosea, kwa sababu kweli halisi hautaki hivyo. Anayetakiwa kupewa shukrani ni Luba, muumba pekee, na sio miungu ambao tumeiona mfano kwenye Biblia za kisasa wanasapoti uongo, ambao uongo tunajua ni kinyume na kweli. Shetani ndiye anayefanya yote hayo katika hiyo Mungu ambaye anapatikana katika hizo dini. Kwa hiyo shukrani anayetakiwa kupewa ni Luba. Mstari wa 7, kwa sababu kila kitu kimetakaswa kwa neno la Luba na kwa maombi. Sombea anaendelea kutuambia mstari wa 7, kila kitu kimetakaswa kwa neno la Luba. Tunajua katika uumbaji wa Luba neno ndio lililoumba kila kitu. Kwa kama neno limeumba kila kitu, maana yake kila kitu kimetakasika na ni kamili. Kwa hiyo na kwa maombi, na maombi tunayozungumzia hapa, Sombea anatuambia ni yale maombi ya ufahamu. Yaani unatakiwa uombe kile unachokijua. Kwa mfano, ikiwa unajua ukweli huu, kuna baadhi ya maneno hutotaja wakati wa maombi. Ile dhana kufikiria Mungu, yaani muumba yupo mbinguni, hiyo dhana haitokuwepo kwa sababu mbingu aliziumba. Kama aliziumba, wakati anaumba yeye alikuwa wapi? Ina maana hakuwepo hapo kwenye hizo mbingu. Sasa Luba tunasema tu yupo, lakini yupo katika uwepo, sio kuwepo. Yaani hapatikani sehemu yoyote, ila yupo. Kwa sababu katika hizi sehemu ambazo tunaziona ni neno ambalo limefanya, ina maana yeye hayupo katika hiyo dhana hiyo, na wala huwezi kusema anakaa sehemu fulani, hiyo dhana haipo. Kwa sababu Mungu tunaona kwenye mifano ya vitabu vya dini wanasema Mungu anakaa kwenye kitabu, amini, anakaa kwenye kiti cha enzi. Ina maana kiti kinamtosha. Mfano tunaona ndugu zetu hapo mmekaa kwenye kiti, ina maana kiti kinakuenea. Sasa ina maana kama kinakuenea na Mungu naye kinamuenea, ina maana kiti ni kikubwa kuliko huyo Mungu kwa mujibu wa vitabu vya dini. Lakini Luba yeye hana haja ya hivyo, kwa sababu yeye yupo nje ya kila kitu. Kwa hiyo unapofanya maombi ya ufahamu ni vizuri kujua hivyo, vile vile kujua unayemuomba ni nani, kwa sababu unaweza ukasema unamuomba muumba, lakini unamuomba Yesu ambaye yeye tunaona ni kipenzi cha shetani. Kwa hiyo Kristo wa kweli alikuwepo, na tunapotaja Yesu hatumaanishi Kristo, kwa sababu Yesu haina maana yoyote katika tafsiri yoyote, lakini Kristo wa kweli tunayemzungumzia hapa, ambaye unatakiwa hata unapoomba wewe unajua katika maombi ya ufahamu, alikuwa mweusi. Tunaposema alikuwa mweusi, mfano tunaweza tukauchukulia kwenye Ayubu 30:30. Kwenye Biblia za kisasa mnaweza mkachukua Ayubu 30:30 ambayo inasema hivi: ngozi yangu ni nyeusi, Ayubu anasema. Lakini cha ajabu katika uhalisia wakimchora wanamchora akiwa kama ni mzungu.
Kwa hiyo ikiwa maandiko yao pia yameacha hizo alama, lakini wanashindwa kutekeleza hilo kwa sababu hawajui chochote kuhusu hili. Kwa kama Ayubu ni mweusi, na tunajua Ayubu kwa mujibu wa Biblia alikuwa ni mtakatifu, ina maana pia ni ule uzao ambao ulikuja mpaka Kristo akatokea, kwa maana yake naye alikuwa mweusi. Kwa hiyo maombi haya unayoyafanya lazima ujue, kwa sababu viumbe vya kiroho vyote ni vyeusi, yaani ni weusi kama sisi hapa tulivyo. Kwa hiyo ni vizuri kujua hivyo. Kwa hiyo dhana ya kusema kwenye maombi sijui umeona malaika sijui ni mzungu yo, kwa sababu hizo rangi zote zinatokana na ule uasi ambao umefanyika. Wale malaika walioanguka walivyofanya mseto, ndivyo mambo haya yakatokea. Kwa hiyo maombi ya ufahamu ni muhimu hasa unapofanya. Mstari wa 8 anasema hivi, Esombea anaendelea kutuambia, ama kuhusu hadithi za mitolojia, koma, tawala juu za hizo. Anasema hadithi za mitolojia. Ni kweli katika hali inaonekana kuna hadithi nyingi. Kuna wengine kwa mujibu wa Biblia wanasema kwamba Musa ambaye jina lake la halisi ni Busi, huyo Musa kwenye Biblia anasema yeye alimuona Mungu. Anaenda mbali, aliona mpaka mgongo na mpaka vidole. Kwa hiyo hizo hadithi za mitolojia, ukija katika muumba wa kweli hakuna aliyewahi kumuona, kwa sababu yeye sio kiumbe, yeye ni muumba. Kwa hiyo hadithi za namna hiyo hizo ni wale wote ambao wanafundisha mafundisho ya uongo kama Esombea anavyotuambia, yani Paulo katika Biblia za kisasa. Lakini hapa anasema tawala juu ya hizo. Tunajua katika ulimwengu wa giza la kichawi kuna utawala pia upo. Ina maana kama kuna utawala, vile vile kuna wanaotawaliwa. Ni muhimu kujua hilo. Kwa hiyo ukiwa kwenye dini yoyote ile, haijalishi unajisikiaje unapokuwa katika hizo dini, utawala huo upo wa shetani kupitia au mawakala wake. Na vile vile kwenye tawala za juu, tukiingia katika ukweli wa lugha, tunajua kwamba shetani yeye ni kerubi wa mwisho kuumbwa. Ina maana kuna makerubi waliokuwa juu zaidi yake, wenye nguvu kuliko yeye. Kwa hiyo ni kiumbe mdogo sana ukilinganisha na kerubi ambao wana nguvu kuliko yeye. Vile vile hao malaika walioanguka, wameanguka lakini wa kundi lile la mwisho kabisa, yale makundi ya mwisho. Ina maana kuna makundi mengi ambayo hayakuanguka ambao wana nguvu kuliko wao. Kwa hiyo pia ni vizuri kujua hilo, tawala za juu ya hizo. Maana yake neno lipo na linatuongoza, na ni vizuri kujua adui namna walivyo na silaha namna gani ambavyo tunaweza tukazitumia silaha za neno, kwa sababu katika hali inaonekana kuna silaha katika ulimwengu wa nafsi, vile vile kuna silaha zake, na ulimwengu wa roho kuna silaha zake. Kwa hiyo ni muhimu kujua hayo. Kwa hiyo kwa sababu mafundisho yanaendelea, mstari wa pili anaendelea kutuambia yote hayo, ni vizuri tujue adui sio wa mchezo, adui halali. Kwa hiyo watu wapo bize kwenye hizo dini lakini hawamjui adui ni nani, na ndio maana zinakuja hadithi kwamba shetani wanamkata na mapanga, sijui wengine wanamchapa na fimbo. Watu shetani hawamjui, yani shetani hawamjui jinsi alivyo. Shetani ana akili, kwa sababu japo ameanguka, lakini yeye ni kiumbe cha kiroho. Yaani ile hali yake ya kiroho bado anaendelea kuwa nayo, lakini katika anguko. Kwa hiyo angalia namna gani adui jinsi alivyo. Wale malaika walioanguka wana maarifa, kusema ni viumbe vya kiroho, lakini watu hawajui ni namna gani ya mambo yalivyo. Na ndio maana kwenye hizi dini watu, nazungumzia dini kwa sababu dini ni kifo cha kiroho, na ndio maana lazima nizungumzie dini ni kifo cha kiroho. Na kama ni kifo cha kiroho, maana yake katika hesabu inayojulikana unakuwa hujulikani na agizo kuu la vitu, yani ulimwengu wa kiroho. Kwa hiyo hizo hadithi zote lazima uzijue, za ukweli na zile ambazo tumeletewa. Kwa hiyo kwa neno lilivyoruhusu kuanzia Esombee 46 mstari wa kwanza hadi 15, mimi nimeishia mstari wa 8, ndugu yangu atakuja kuendelea mstari wa 9 ili tuendelee kuyaona yale Esombee anayotuambia na tuendelee kuyaweka katika kazi. Kwa hiyo tusubiri aweze kuendelea.